What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Mtazamaji wa Manara TV, by the way ni mtu wa nguvu sana kwa sababu unaangalia trending za kibabe time hii hapa kupitia Manara TV.
TV, yes.
By the way mimi naitwa Jan G's, man of the match, toto dogo wananiita baba, ukipenda niite taa ya mtaa.
Wananiita baba.
Tunaliungurumisha hapa gurudumu, nipo na mrembo. Mama la mama.
Yes.
Unyama.
Mnyama mwingi.
Naona harakati ni okay.
Mm.
OG.
Mimi naitwa Miss Dilling, Queen of Jungle. Tunakutana hapa every Monday to Friday kupitia Manara TV. Hii ni trending za kibabe, the number one show in Tanzania.
Alright. OG, of course tunakuwa na wenzetu Hope Tiger TZ hayupo na emergency, lakini baadaye pia Whitney Wonder tunakuinform mapema hata kuwepo.
Yes. Mm.
So gurudumu la leo kwa ujumla tutaenda kuliendesha sisi, mimi Hoi Janjiz pamoja na ndugu yangu hapa wanamuita Miss D, au sio?
Mm. Yes. Miss D.
So cha msingi kabla tujaenda break fupi, tunataka tuambie tumependezeshwa kutoka duka moja, Mtubadi anaitwa Sharo Outfit, au sio? Ana maduka mawili, duka la kwanza lipo pale Sinzamori, ukiingia pale utapata kila kitu ambacho unakihitaji kuhusiana na mavazi. Lakini duka la pili lipo Magomeni Kanisani, ukiingia pale bango ni kubwa linajieleza kwa watoto, kwa vijana, kinyamwezi, nguo za kistaarabu, wewe tu ambavyo utakuwa unataka, kwa kike pamoja na kiume, zote nguo zinapatikana pale.
Yes. Mm. Mm.
So tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheck zile matukio ambazo zime make headlines kwenye upande wa Tanzania 255, au sio?
Kwa upande wa Tanzania. Yes.
Leo mambo ni moto bana, Don't go anywhere.
Mambo ni Okay, we back again. Mimi naitwa Miss Dili, nipo na Jan Jizi. Hii ni trending za kibabe, the number one show in Tanzania kupitia Manara TV.
All right.
Na sasa hivi tunazungumzia story ambazo zimemake headline upande wa Bongo, yani Tanzania Plus 255.
Oh, G, G.
Jizi, kuna habari gani?
Bana Harmonize leo kupitia Insta story yake, story namba 2 ndio hii, ameposti na kusema bwana kuna jambo anataka kulizungumzia, lakini leo atalizungumzia katika utofauti, atakuwa hajalewa.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Ah, vipi so?
Maana tumeshazoea akitaka kufanya jambo basi inakuwa ni mpaka leo.
Yes.
Leo amesema hajalewa na vyovyote mtu atakavyojichukulia alichukulie hivyo.
Ale.
Watu wameshtushwa kidogo kutaka kujua ni jambo gani, labda kwa kuanzia kwa wewe, kwa kutokana na relate ya matukio ambayo yametokea kwa Harmonize, unadhani anataka aongelee nini?
Mm. Mm.
Je, ni mahusiano, ni deals, ni mziki, ni vitu gani?
Mm. Harmonize bwana atabiri, yani
Atabiliki.
sijui BFF, mimi nahisi ni kuhusiana na BFF kwa upande wangu.
Hamisa Mobetto.
Yes.
Yeah, of course. Anataka tuweke wazi nini kwamba anampenda kindakindaki na yupo tayari kufanya chochote kile ambacho labda yeye anakihitaji.
Yes. Mm. Mm.
Huenda, lakini kwa sababu nimeona kuna baadhi ya watu bado wana kama wanamclash kwamba bwana endelea na watu wengine, Hamisa huyo ni pasua kichwa, hutamuweza na vitu vingine kama hivyo, lakini huenda kinaendelea kumuumiza kichwa na kutaka kuprove kwamba jamani, mimi namuweza mwanamke yoyote ambaye namhitaji, labda kwa kuwa nampenda na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Yes. Mm.
Watu wengi walimsema pia kipindi kile, kama uliona kwenye t-shirt alikuwa amevaa, alafu nyuma ameweka picha MOBETTO na ameandika pale BFF.
Yes. Mm. Mm. BFF. Mm.
So kitu kama hicho, lakini kikubwa zaidi ni kwamba tusubirie kitu gani ambacho
Yes, tusubirie, lakini pia nimepitia kwenye comments. Kuna watu wengi wameona kama Harmonize bwana sasa hivi amezidi, yani watu wameshamchoka.
Nina hizo nataka kuzungumza mambo kulewa mara hii.
Mambo yeye akiamka tu anakuja tu mara yeye sijui kuna kitu hiki hiki, watu wanatamani afanye kazi zaidi kuliko kuzungumzia vitu vingine.
Maneno yasiwe mengi.
Yasiwe mengi, vitendo zaidi, maneno machache.
Of course. Lakini hapo hapo kuna kuelekea story namba 1, kabla tujaenda kuna story ambazo zime make headlines, kuna ni bonus story kwenye upande wa story namba 2.
Mm.
By the way, kuna nyimbo ambayo inaitwa Sele ya kwake Mbosso pamoja na Slay kutoka South Africa.
Mm.
Tulikuwa tunaisubiri kwa hamu sana. Wengi mnajua kabisa miongoni mwa hit song ambazo zinafanya vizuri kwa upande wa Mbosso ni goma la Sele.
Yes. Mm.
So official video imetoka bwana.
Selemani. Mm.
Of course ni kali sana, nimeiangalia, nadhani hata Miss D itakuwa umeiona.
Mm. Mm.
Labda unipe kidogo Sele ambaye anazungumziwa kama tumeshashuhudia kwenye WhatsApp Festival.
Mimi sijaiona bado.
Bado hujaiona? Basi utakuwa umechelewa sana.
Mm, yes.
Lakini kikubwa ni kwamba upande wangu nimeiangalia vizuri kwa sababu nilikuwa pia nataka ni relate na zile ambazo zinaendelea, matukio ambayo yanaenda.
Mm. Yes.
Sele wa Mule alikuwa anaongelewa pale ipoje?
Kwa hiyo unatakiwa uniambie mimi sasa ambaye sijaona.
Of course Sele ambaye ameongelewa kwanza ni chali fulani, unajua ni wale watu wengi wanasema kuna machali ukiwaweka ni kwere.
Yaani mtu ukiwa tall sana, wewe unaonekana tu kuna ujanja mwingi ambao unao, lakini siku zote unaambiwaga watu wafupi ni wakorofi sana.
Mm.
Kwa hiyo unaona hiyo picha ambayo ameirelate kwa Sele ambayo alikuwa anamuongelea mabangi manini, kuna mtu kamtumia mule amekaa vizuri, lakini pia na kitu ambacho nimempongeza ni kwamba video inaonekana yani imeshtua kitambo sana, lakini mpaka leo ni wiki kadhaa kama sio miezi imepita, lakini bado unaona kabisa kuna ubora ambao umeweka, alafu ni kipindi sahihi, sababu ukiangalia Wasafi Festival zote akiingia naingia na Sele na vitu vingine kama hivyo.
Mm. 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 Okay. Mm. Mm. Nasema.
Lakini the good news pia hapo hapo kwa wasanii ni kwamba Rayvanny amefikisha viewers bilioni 1 kwenye YouTube.
Mm. Kabla tujaenda kwa Rayvanny, nataka kujua sasa Sele ni mrefu au mfupi?
Sele ya mule ni mfupi.
Ah, okay. Kwa hiyo sasa hivi akina Sele wote ni wafupi. Mtu ukiwa mfupi kama jizi ni Sele.
Mi mfupi.
Okay, tuende kwa Rayvanny.
Of course bwana Rayvanny amekuwa msanii wa pili kwa Tanzania kufikisha viewers bilioni 1.
Mm. Okay. Mm.
Pale YouTube tunakumbuka vizuri kwamba mtu ambaye alisha kufanya hivi ilikuwa ni Diamond Platnumz, ilikuwa ni mwaka 2020 ndio alifikisha viewers bilioni 1, and by the way mpaka sasa hivi ana viewers bilioni 2.3 kama sikosei na kuendelea huko.
Yes. Okay. Kwa hiyo akitoka Diamond kunaingia Rayvanny.
Kutoka Diamond ndio ameingia Rayvanny. So ni big step ambayo ameifanya na vitu vizuri kama hiyo.
Okay. Yes, tumpongeze, yes, kupitia Manara TV. Bwana Rayvanny, umeupiga mwingi.
Maupiga mwingi sana bro, congratulations for hivyo.
Congratulations. Yes.
Lakini kitu kizuri pia naona ni miongoni mwa wasanii ambao wanaendelea ku maintain magoma, magoma kwa magoma.
Mm. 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 Mm.
Ametoa
Kitu ambacho nilikuwa natamani nikuulize ni kuhusiana na Rayvanny. Watu wengi sana walikuwa na mtafsiri tofauti kipindi ametoka Wasafi, ni kama watu wana kazi zake haziendi na vitu kama hivyo. Kuonyesha kupata viewers bilioni 1 ni kama amewajibu wale ambao walikuwa wanazungumzia kutoona uwepo wake kipindi yupo Wasafi na sasa hivi, yani kama sasa hivi kiwango chake kimeshuka, kabla hajatoka Wasafi ndo alikuwa yupo hit, yani akitoa ngoma zinakuwa nzuri. Nimeona comments nyingi sana hata kwenye posti zake akiwa na posti watu walikuwa wanamjaa hivyo, yani saa kiwango chako sasa hivi hakipo vizuri, nyimbo hazieleweki, lakini yeye ni msanii wa pili kupata viewers kupitia YouTube. Hiyo pia ni itaenda kuwakatisha midomo watu ambao walikuwa wanaongea hivyo.
Of course inaweza ikakatisha katika ukubwa, lakini pia ukiangalia kuna baadhi ya comments utakuja kuona kwamba kuna watu wanasema Rayvanny ameondoka WCB, lakini bado ni mwanafamilia.
Mm. Ah, yupo mguu ndani mguu nje.
Yaani mguu ndani mguu nje, kwa sababu ukiangalia mfano Harmonize, yani kama ameondoka mazima, yani kama kaondoka mazima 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 mazima, kwa sababu Rayvanny tunaona anakuja anatoa bado collab pale, lakini issue kama hizo Wasafi Festival nini.
Mm. Yes. Na tuliona alivyoondoka yeye. Mm. Collab. Huenda vile ambavyo ameondoka Harmonize, Rayvanny hakutaka iwe hivyo, sababu wanajua mchango wa Diamond amemtoa wapi. Kwa hiyo mimi nahisi watu wanaona yupo Wasafi kutokana na ile communication yake, yes, yeye na Diamond.
Mahusiano mazuri, sio lazima kila sehemu unaondoka ugombane na watu na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Yes.
So bado inaendelea kumjenga, lakini kiukweli WCB bado inaendelea kumsupport na inaendelea kumbeba kutokana na kazi ambazo anazifanya, kwa sababu ukiangalia hata ngoma pia ambazo zinaenda muda mwingine ni hizi ambazo anatoa collab na Diamond na wasanii wengine, lakini pia wao pia wanapush.
Yeah. Yes. Mm. Yes. Yeah. Mm. Yes.
Unajua umetoa huku Diamond anaposti, WCB wengine wanaposti, kwa inaendelea kukupush na vitu vingine kama hivyo.
Na kwenye matamasha pia Wasafi Festival tunamuona. Mm. Mm.
So imekaa katika engo hiyo. Bwana, story namba 1 kutoka Tanzania ni story ambayo inamuhusu Diamond.
Mm. Yes.
Bwana Diamond inaonekana kuna maisha fulani anaishi na wanaye. Sasa issue sio Diamond, ni video ambayo ilikuwa inasambaa mitandaoni ikimuonyesha Diamond alikuwa design fulani kama alikuwa ana test chain zake hivi, alikuwa kwenye parking, lakini sauti ambayo ilikuwa inasikika ilikuwa ni ya mwanaye, ambapo kuna maneno alikuwa anazungumza pale.
Mhm. Mhm. Mm. Nani mtoto wake?
Anaitwa Dylan.
Ah, okay, Dylan.
Yeah, of course.
Nilan.
I mean Nilan, not Dylan.
Mm.
Haya majina. Unajua yule Dylan ni wa MOBETTO.
Yes.
Yeah, of course Nilan, mdogo wake na Tiffah ndio sauti yake ilikuwa inasikika pale.
Yes.
Na kikubwa ni kwamba miongoni mwa maneno ambayo amezungumza ni kile kitendo cha kumuita Diamond badala ya kumuita baba direct.
Okay.
Watu wakaja like yani ni aje, yani kama vile baba yako anaitwa Mohamed unamuita Mohamed.
Mm.
Yani
Si utakula kibao cha shavu ndugu yangu.
yeah, of course kwa ni maisha fulani hivi, lakini tuanzie kwanza hapo kuna kumuita Diamond na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba maisha yao yapoje?
Ah, the way Diamond anavyoishi, lakini Diamond pia, Diamond ni msanii mkubwa. Kwa hiyo huenda lile jina ambalo nalisikia kwa watu Diamond wenyewe wana feel proud wakimuita hivyo. Lakini pia bado ni wadogo. Kwa hiyo ni sehemu za ukuaji mtu kumuita Diamond. Nadhani hata sisi tulivyokuwa tunakuwa tutauliza wazazi wetu huko.
Na utapigwa.
Usikute jinsi ulikuwa unamuita mamako Aisha. Si yes, kwenye ukuaji hivi.
Yani utapigwa sana.
Yes, kwa hiyo mimi nadhani ni maisha yao, lakini pia ni Vile ambavyo mastaa wengi wanaishi na watoto wao kupitia, yani wana maisha fulani tofauti na vile Watanzania wanavyotaka watu wengine waishi. Kwa sababu kama hivyo ambavyo nasema ni ngumu sana Mtanzania, yani mimi nimuite mamangu Halima, sijui Asha, no no. Yani mama mama, dada dada. Yes.
Lakini of course tofauti na hicho pia watu wamekuja wakazungumzia kuhusiana na issue ya Dogo alipokuwa anamsifia babake. Alikuwa anazungumza kwamba babake ndio mtu tajiri na vitu vingine kama hivyo. Umeona jinsi anavyovaa ma diamond yale, zile pure gold nini vitu kama hivyo. Watu pia wakaweka utani kidogo kwamba Dogo huenda sasa akikua anaenda kuchukua nafasi ya Baba Levo, kwa sababu alivyokuwa anamsifia ni kwamba ni kama chawa, Dogo ana uwezo uchawa hivi, anakuja anakaa.
Anakuja kama uchao.
Lakini kizuri ni kwamba anamsifia, sio tu anamsifia, lakini anamsifia kwa lugha ya Kiingereza. So Baba Levo ana kitu cha kujifunza, maana anapiga kwa Kiswahili, oh, ni si nini. Kwa watu kidogo nao wamekuja wametia chumvi hapo na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kikubwa, kuna baadhi ya watu pia wamekataa kwamba ile sauti sio ya Dylan.
Okay.
I mean Nillan.
Nila.
I mean Nillan, yeah, of course.
Waambie tuongee na Hamisa.
Watu ndio maana
Hilo jina la
kuna vitu tofauti. So kuna baadhi ya watu wanasema bwana sio Nillan na vitu vingine kama hivyo. Kwa upande wako unahisi ni kweli kitu kama hichi kinaweza kikatokea?
Yes, ni kweli kwa sababu ni mtoto wake. Yaani sidhani kama mtu anaweza kusema eti sio mtoto wa Diamond. Sababu ni mtu ambaye anamjua baba yake na anamuona, yani ana ushahidi kwamba baba anavaa hivi, ananunua vitu hivi na anawaspoil hata wao. Kwa hiyo ni rahisi sana mtu kujua kwamba huyu babangu ana hela, huyu hana. Hata sisi wenyewe tunajua baba yupo. Yes, kwa hiyo ni sauti ya mtoto wake. Sidhani kama eti mtu tu aje aongee huko sijui hivi sijui hivi, no. Kama mtoto anamjua baba yake na wanaona ni maisha ambayo anaishi. Mara kibao wanaona kwa sababu wenyewe pia wana simu. Kwa hiyo ni rahisi sana kumzungumzia mzazi wake zaidi. Yeah.
Lakini pia nimeona mashabiki wametia neno kwamba ni vizuri pia Diamond akaiunganisha hii familia. Unamuona kama Tiffah, Nillan, lakini ukimchukua kwa Tanasha yule na Naseeb Junior akamleta kwa Dylan.
Yaani wakae pamoja.
Yaani sio kwa pamoja, lakini some moments unajua zile anawakutanisha hivi Tanasha, yani tunasema Tanasha, Hamisa Mobetto, Zuchu,
Okay. Yes. Zuchu hayupo hapo.
Zuchu ngoja kwanza tumweke. Tutakuja kuingia mamangu Zuchu, lakini ngoja kwanza tutoke. So pamoja na I mean Zari. Hata kama sio wao lakini watoto basi wakutanishwe.
Ya watoto.
Ila kama itapendeza zaidi mtu ana mtoto wake hapa Tanasha, hapa Zari, hapa nini, just party tu kwa ajili ya familia hivi, wanakutana wanapiga story pale hivi, wanabadilishana maisha hata kwa wiki hivi.
Yes.
Diamond hawezi kushindwa, ana hela.
Yes.
Kwa pia itapendeza zaidi.
Yeah.
Kuna kitu gani ambacho unaweza kuongezea kwenye story hiyo?
Kuongezea ni kama ulivyosema, watoto ni wadogo, baadaye watakuja kukua. Kwa hiyo kuwakutanisha zaidi ni itaupelekea urahisi sana baadaye kujuana vizuri. Sababu mtu unakuja inawezekana Tiffah hajui kama ana ndugu zake wengine. Yaani tu anajua yupo yeye na Nillan, yes.
Muda kwa sababu bado ni wadogo.
Yes, sio wadogo hivyo. Tiffah sasa hivi ana miaka mingapi? 6 huko 7 sijui.
Bado.
Bado.
Unajua bado utoto.
Kwa hiyo ni rahisi sana wakikutanishwa inaleta mazoea na inakuwa familia nzuri.
Yo, bana, hiyo ilikuwa ni story kutoka Tanzania na story namba 1, lakini tushapiga story kuhusiana na story namba 2 inayomhusu Harmonize.
Yes.
So cha kufanya sasa tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheck zile ambazo make headlines kwenye upande wa Africa.
Upande wa Afrika.
Alright.
Yeah. Okay, we back again. Mimi naitwa Miss Lilin Janjizi, watoto wadogo wanamuita baba. Hii ni trending za kibabe.
Oh, GG.
Tunakutana hapa every Monday to Friday. Timu hizi mbili. Leo Tiger yupo. Sasa hivi bwana tunakupeleka Afrika, story ambazo zimekuwa headline sana upande wa Afrika.
Yeah, of course.
Na Jizi bwana atatuambia story namba 2 kuna nini huko Afrika.
Na bana, Africa story ambayo tunapita leo ni story namba 1. Of course tunakuwa na story moja na inakuwa namba 1 kama hivyo ambavyo ipo.
Yeah, okay, yes.
So bana, mwanadada, mwanamuziki mrembo, of course ni crush wangu. Yeah, Tyla bana kutoka South Africa, by the way, ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana.
Yes.
So kupitia nyimbo yake ambayo inaitwa Water, ni nyimbo wadada pia wanapendaga, wanachezaga kama unakaa mguu mmoja.
Okay, yes. Hivi. Hivi.
Wadada wanapendaga sana hiyo challenge. So kitu ambacho ni kizuri ni kwamba ni nyimbo ambayo imeenda sana na kupitia US Afrobeats imekuwa namba 1.
Yes. Okay.
Na ndio mara yake ya kwanza kuingiza ngoma kwenye hiyo charts, and by the way imepokelewa vizuri na ishakuwa hapo katika ukubwa huo. Lakini ukiangalia hata kwenye mitandao mingine, kwa mfano YouTube Tanzania, bado ipo kwenye trendi takriban ilikuwa ni ya 39 ile. Kwa hiyo unaona bado ni nyimbo na imeshakaa muda mrefu sana, lakini Kwa mara ya kwanza ameingia kwenye US Afrobeat chart hizo hapo na ameshika namba 1.
Yes. Moja.
Huyo ni US mamangu, sio Kongowe, sio Mbagala. Billboard US Afrobeat hiyo hapo amekuwa namba 1, lakini kizuri ni kwamba ni mwanadada ambaye yani kwa udogo sio mkubwa sana, lakini unaona ni mwanadada ambaye anapambana, anafanya vizuri. By the way ana ngoma nyingine ambazo zinafanya vizuri. Lakini alishaifanya collab na mtu kama Ayra Starr kutoka Nigeria. Kwa ni mtu ambaye unaona kabisa engo yake ni kubwa. Mwanadada kama huyu mdogo kwa mara ya kwanza, kuna siku tulishazungumzia kuhusiana na udogo wa watu, tukamweka Zuchu, Ayra Starr pamoja na Tyla nini na vitu vingine kama hivyo.
Yes.
Mafanikio kama haya ambayo ameyapata akiwa bado ni mdogo, lakini ameshaenda kuingia kwenye Billboard kama hizo na amekuwa namba 1. Kwako unalizungumziaje?
Na kwanza ni kitu kizuri, lakini pia ni kujituma. Yaani mtu mwenyewe ukishajituma, mafanikio kama hayo ni kitu rahisi sana. Msanii hutakiwi kukata tamaa. Kila siku tunazungumza, nadhani tunaongelea mara kibao sana. Msanii hutakiwi kukata tamaa kiasi kwamba ukishafanya ngoma mbili zikienda basi mimi ni mkubwa. Hapana. Tunaona ana nyimbo nyingi lakini bado anaendelea kutoa na watu wanazikubali. Water ni nyimbo ambayo watu wengi wameipokea. Yaani ni hapa.
Wewe mwenyewe ulikuwa umecheza challenge.
Ukiingia TikTok challenge ambayo imefanywa na watu wengi sana kwenye nchi tofauti tofauti, watu bongo tu wenyewe, watu wengi wanafanya. Kwa hiyo ni kitu kizuri, wasanii wa kike wa Tanzania nao wanatakiwa wajifunze. Yaani tunatakiwa kuwa na battle fulani, tusikate tamaa kwamba nchi fulani wanaweza mziki. Walianza kama sisi, yani walikuwa na hatua na hatua wamepiga na kila siku wanaendelea kukua. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tufuate hatua ili na sisi tuwe zaidi zaidi, yani tufike huko. Inawezekana, yani ukifanya mziki mzuri inawezekana kufika huko.
Oh.
Sio lazima tubaki YouTube.
Yes, bwana, hizo ni details ambazo tumetoa kuhusiana na story ambayo ni kutoka Africa. By the way, kitu ambacho nataka niwakumbushe pia ni kwamba sehemu ambayo tupo hapa ni JSM Home, sehemu ambayo unaweza kujipatia vifaa vya ndani kama vile naongelea makochi, vitanda, meza, makabati, lakini pia sio nyumbani tu, hata maofisini ukitaka vitanda vikali, ofisini vitanda.
Yes. Yes. Meza.
I mean meza pamoja na viti, lakini pia hata makabati.
Yes.
Sema ofisi muda mwingine vitanda ni
Ofisini bidhaa ni ndugu yangu. Shekhe.
unaweka kwa ajili ya kupumzika na vitu vingine. So njoo hapa JSM Home, Salamanda Tower, floor namba 3, ukiingia hapo utapata hivyo ambavyo ni vizuri.
Yes. Yes.
Furniture zote kali zinapatikana hapa.
Yeah.
Bana, tuwakumbushe kuhusu Family Shine, kuna kitu gani?
Family Shine hawa ni wauzaji wa sabuni ya kufulia, lakini pia ya hivyo kufanya usafi ni tofauti, zinakuwa za maji.
Kuna za maji, kuna za zile za unga wenyewe wanaita, zote zipo.
Yes. Yes, hawa ni wauzaji wa sabuni bora Tanzania. Unafulia lakini pia unafanyia usafi nyumbani, ofisini, lakini hawashughuliki tu na usafi. Ukiwa unahitaji kufanyiwa usafi, yani jizi umechelewa, umechoka Jumapili, unaita Family Shine, wanakufanyia usafi vizuri, iwe nyumbani, ofisini, wanafanyia usafi. Hawa bwana wanapatikana Salamander Tower.
OG.
Yes, floor number 5. Lakini Instagram wanatumia Family Shine TZ. Ni wauzaji wa sabuni bora Tanzania. Kwa hiyo ukitaka kushine, watafute Family Shine.
OG, yes. Bana, tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheck zile ambazo make headlines kuna upande wa dunia, international, au sio?
Yes. Oh yeah, hii ni trending za kibabe. As usual tunakutana hapa every Monday to Friday. Mimi naitwa Miss Lily, niko na Jan GZ.
OG. OGG.
The number one show, eh? Eh bwana, sasa hivi tunazungumza.
Waliosema hizo namba one show kama ndo jina langu hivi.
Nauliza hii trending.
Trending za kibabe. Okay, yeah, of course.
Mkenge anakusikia. Eh bwana, sasa hivi nakupeleka huko duniani huko. Na tunaenda kuzungumzia story ambazo zimekuwa headline sana upande wa international.
International.
Na Jizi bwana, leo Jizi, leo kazi unayo.
Nasema mimi bwana wapeleke tu kwa international. By the way bwana, nimepewa vibali na ndugu zangu kiwepo Target TV pamoja na Whitney Wonder.
Yes.
Lakini Whitney Wonder ndo anakuaga hapa international. So kwa kufanya hivyo, story ambayo ina make headlines kuna upande wa duniani ni story ambayo inamuhusu mwanadada rapper Chisen Lock.
Yes. Yes.
Sio Lock, Rock, Chisen Rock, yeah, kutoka Marekani Chisen Rock.
Rock. She's on rock.
Kitu kizuri ni kwamba ni kuna kauli ambayo ametoa wakati anafanyiwa interview na kusema kwamba analea mtoto wake wa kiume, lakini kitu kikubwa ni kwamba yeye kwa mazingira ambayo amejiweka ni kwamba anajiweka katika mazingira ya kiume ili mwanaye asikopi tabia za kike katika uleaji. Yaani ana mtoto wa kiume, so anachotakiwa kufanya kwa kuwa mazingira yeye anaishi na mwanaye, ili sasa mtoto asikopi yale matendo ya kike, inabidi yaishi kama mwanaume, yaani uvaaji wake, swag zake na vitu vingine kama hivyo.
Mm. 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 Mm.
So sasa watu wengi kidogo reaction ya hiyo kauli imekuja kuleta utata.
Mm.
Labda tuanzie kwa upande wako, kuna athari gani labda za mtoto wa kiume anapoishi na mwanae, yaani I mean anapoishi na mzazi mama?
Mm. Mm.
Mama kuna ile hali ambayo anaishi. Je, mtoto wa kiume ataenda kukopi zile kwamba atakuwa na tabia za kimama mama, au hiyo ya kusema aishi kama mwanaume imekaaje?
Hapana, kwanza haiwezekani. Si nyinyi mngekopi.
Ndio tuanzie hapo sasa. Hiyo ni mbele hiyo. Unajue sio kwamba baba yupo, yani ni mama peke yake.
Eh, ndo nazungumzia, yes. Hata kama hapa tunaona watu wangapi ni single mother wanalea watoto wa kiume. Yaani sioni kama ni sababu kubwa. Akaamua tu mwenyewe. Yaani sioni kama sababu eti mtu anaweza akakopi tabia za eti kisa analelewa mamake ndio akopi tabia za mamake.
So
Hapana.
Asema muda mwingine unajua inatokeaga kuna baadhi ya matukio ukiachana na mama, lakini mimi nisha kushuhudia kwenye baadhi ya familia, sio mama, yaani unakuta labda let's say mtoto wa kiume umezaliwa, mtoto umekuwa watatu, una dada yako tena, yani wa kwanza na wa pili wote ni wasichana, alafu bado upo kwenye single hiyo ya mama, alafu ndio umekuja umezaliwa.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo unakuta unacheza na dada zako, unacheza, yani kuna mazingira fulani hivi, yani sio hivyo, lakini
Mm. Yaani kazungumzia kukopi tabia gani kwanza? Ah, kopi tabia.
za kike. Sasa hapo nimejaribu ku relate na vile ambavyo nimeona, lakini ukiangalia huenda pia ina make sense.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Unajua mbele kule ni tofauti kidogo na bongo.
Mm.
Yaani watoto wa mbele mara nyingi wanakopi sana kifamily family.
Mm.
Yaani huku unaweza ukakuta unaishi hapa, lakini muda mwingi uspendi hata muda na mama yako.
Okay. Mm.
Upo huko sijui kwa kina nani huko unacheza mpira, mara umeenda sijui huko umetoka nje huko umecheza hivi kwenye nyumba za majirani huko umekutana na watoto wengine.
Mm. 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 Mm.
Sasa kule mama mbele kidogo ni tofauti.
Yes.
Unaweza ukashangaa upo ndani wewe tu na mama yako, jumba hilo.
Hamna kucheza rede.
Tena ukiangalia mtoto fulani wa msanii mkubwa, kwa ukikaa ndani umekaa ndani. Kwa hiyo utakachofanya mama muda mwingi wewe utakuwa unajifunza hapo. So huenda pia ikamjenga kwa sababu ni mtoto wa kiume alafu anataka mtoto wake aishi katika mazingira ya kiume, kumbe wewe sio wewe ujue ni niga. Acha harakati zako za kuniaje niaje hapo. Labda pia mtazamaji unaweza kutoa comment yako wa malezi ya mtoto kwa mama inakuwaje?
Yes.
Kuna umuhimu mama kujiweka katika mazingira fulani hivi kwamba ujue ile kwamba wa kiume alafu mambo yakawa katika namna fulani.
Mm. Viking. Yes.
Yeah, harakati ni mingi. So labda tu nimwambie Miss D kitu gani ambacho unaweza kuongezea wewe mtoto wako ukitokea unalea wewe mwenyewe.
Mm. Mm.
Utaishi kama ambavyo anaishi Chison Rock au kuna namna?
No, siwezi. Siwezi.
Yeah, ile
Yaani siwezi, namlea tu. Yaani mama nipo hapa ndo mimi mamako.
unamvalisha kanga nini?
Ah. Sina mama taulo jamani.
Yeah,
Anavaa taulo.
au sio? Bana, hiyo ilikuwa ni story kutoka huko duniani. By the way, kitu ambacho ni kizuri ni kwamba tumefunga mjadala kama ambavyo hivyo, lakini cha kuwakumbusha mtu ambaye anafanya tunashine kwenye upande wa miwani anaitwa Clear Optics.
Yes. Yeah.
Bwana, huyu jamaa bwana, sijui nisemaje, lakini miwani zote ambazo unahisi wewe utazipata na zikakupendezesha kwake zinapatikana.
Mm.
Yupo Salamanda Tower, ground floor kabisa. Ukiingia mkono wako wa kushoto utaenda kupata miwani hizo.
Yes.
Miss D leo hajavaa. Unajua na macho mazuri sana, so kila siku akivaa miwani watu mnachukia bwana, hamuoni kile ambacho kipo.
Yeah.
Na ukiangalia kuna kope. Hizo kope sijui zinaitwaje, lakini kitu ni kizuri.
Mm.
Napenda venye watu wanatuona katika mionekano hii ya miwani. Siku moja moja sio mbaya, na kitu kizuri ni kwamba wewe pia unavaa, lakini muda mwingine unawaachia macho kidogo wana enjoy.
Mm. Yes. Watu wanione. Mm.
Yes, of course. Bwana Mtumbadi Monix Speak ndio mtu ambaye anafanya tunashine mbele ya kamera kama hivi ambavyo unaona hapa.
Mm. Yeah.
So kitu kingine ambacho ni kizuri, kama bado hujasubscribe Manara TV, subscribe, lakini kama hujafollow Instagram Manara TV underscore follow, utakuwa umetisha sana. Miss D, tuambie chochote tumalize hapa.
Mm. Instagram watufollow kupitia Manara TV underscore, lakini YouTube tunapatikana Manara TV.
OG.
Usisahau kusubscribe kwa sababu tuna vipindi vingi sana. Kuna kipenga,
Usisahau ku.
kuna kipenga cha mtaa, kuna bodaboda, kuna bodaboda, kuna magazeti, kuna training za kibabe, everything, kila kitu kinapatikana Manara TV.
Ngoja bwana, hawajasikia. So usisahau ku.
Kusubscribe.
Yeah, of course.
Wewe vipi?
Bwana, siku nyingine nao ni siku. See you until next time. Shut up.
Yeah.
Hey, What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.